Mengine ya dondoo za kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Karibu, langu jina ni Harun Toya, kipenzi cha mama Malenga 003, na leo tutaangazia timu ya taifa ya Wales kwa jina la utani The Dragons. The Dragons. Na pia vile vile mitandao yangu ya kijamii iwazi kabisa, utanipata @Malenga003, iwe Facebook, Twitter, Instagram, utanipata @Malenga003. Na timu hii ya taifa ya Wales ukipenda The Dragons iliweza kubuniwa mnamo mwaka 1876, mwaka 1876 na ile shirikisho la soka katika taifa hili la Wales inafahamika kama Football Association of Wales, na pia vile vile mwavuli wanaopatikana kwa maana ya Confederation ni UEFA.
Funga mlango. Wamefungua tena mlango mwingine. Funga wewe bobo hivi.
Kumbuka wanapatikana katika bara Europa kule, kwa hivyo UEFA ndio ule mwavuli ambao hawa Wales wanapatikana kule. Uwanja wa nyumbani wa timu ya taifa ya Wales unafahamika kama Cardiff City Stadium. Cardiff City Stadium ndio uwanja wao wa nyumbani timu hii ya taifa ya Wales. Na tukizungumzia timu ya taifa ya Wales ni kwamba kocha wake mkuu ambaye Mungu akipenda atawapeleka moja kwa moja hadi kwenye kombe la dunia kule nchini Qatar anafahamika kama Rob Page. Nahodha wa timu ya taifa ya Wales anafahamika kama Gareth Bale. Bila shaka nikimtaja Gareth Bale atakumbukwa sana. Amekipiga katika klabu ya Tottenham Hotspur, amekipiga katika klabu ya Real Madrid kule nchini Uhispania, akarudi tena pale katika klabu ya Spurs, akarudi kule Real Madrid. Yani ni mchezaji ambaye anafahamika sana huyu. Na kuna yule mchezaji ambaye ameweza kuitwa mara nyingi sana, ameweza kuchezea timu ya taifa ya Wales mara nyingi sana. Hakuna mchezaji yoyote yule ambaye amechezea timu ya taifa ya Wales mara nyingi isipokuwa yeye, anakwenda kwa jina la Chris Gunter. Chris Gunter ameweza kuchezea timu ya taifa ya Wales mechi 109. Mechi 109 si mechi kidogo hizo. Na mfungaji bora wakati wote tunasema kwamba ni all time top scorer katika timu ya taifa hii ya Wales anafahamika kama Gareth Bale. Gareth Bale huyu ndiye mchezaji ambaye ameweza kufunga magoli mengi sana, na pia vile vile kumbuka ndio nahodha wa kikosi hicho. Ameweza kufunga magoli 40. Magoli 40 ameweza kutia kwenye nyavu zile. Na katika mpangilio wa FIFA timu ya taifa ya Wales imeorodheshwa katika nafasi ya 19. Kwa hivyo tukisema zile timu 20 bora tunaipata pale katika nafasi ya 19. Tukisonga mbele ni kwamba timu ya taifa ya Wales katika mechi yake ya kwanza ya kimataifa, timu hii ya taifa ya Wales iliweza kucheza mechi yake ya kwanza kimataifa dhidi ya taifa la Scotland, dhidi ya timu ya taifa ya Scotland mnamo tarehe 25 Machi mwaka 1876. Na katika mechi hii Wales waliweza kucharazwa. Kucharazwa. Yaani mechi ya kwanza lakini mnaweza kucharazwa jumla magoli 4 bila jawabu ugenini kule nchini Scotland. Kwa hivyo haikuwa siku yao, mechi yao ya kwanza kimataifa na wanaibishwa namna hii, magoli 4, hata la kufutia machozi hawakupata maskini wa Mungu Wales hawa. Sawa. Na vile vile ushindi mkubwa kuwahi kuupata timu hii ya taifa ya Wales, ushindi ambao ni mkubwa zaidi kuwahi kuupata ulikuwa ni ushindi wa magoli 11 bila jawabu. Yaani magoli 11, kila mchezaji katika timu ile pinzani akapewa goli moja, kuanzia goalkeeper mpaka wale washambulizi, kila mtu goli moja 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 moja, mbali na wale wachezaji wa akiba ambao waliingia. Na mechi hii ilikuwa dhidi ya Jamhuri ya Ireland kwa maana ya Ireland Republic mnamo tarehe 3 Machi mwaka 1888. Kila mmoja akaweza kupewa goli moja moja moja, wachezaji wote wenye kikosi kile cha kwanza. Kipigo kikubwa zaidi timu ya taifa ya Wales kuwahi kukipata katika historia yao, kichapo kikubwa ambacho washawahi kukipata ilikuwa dhidi ya taifa la Scotland. Yaani hawa hawa Scotland waliweza kuwapiga kwenye mechi yao ya kwanza ya kimataifa. Kisha pia vile vile kikubwa zaidi kuwahi kukipata Wales ni dhidi ya Scotland. Yaani wamewazoea sana sana. Na mechi ilichezwa mnamo tarehe 23 Machi mwaka 1878. Kwenye mechi hiyo Wales walibebeshwa gunia la magoli. Wacha niseme tu gunia la magoli, maana walipewa magoli 9 komboa ufe. Mechi ya kwanza kimataifa Scotland wakawapiga magoli 4. Kisha hapa pia wakapiga magoli 9, yani wanazidi kuwadidimiza kwamba hamtuwezi kabisa. Na katika makala ya kombe la dunia, kwenye historia ya kombe la dunia, Wales wameshiriki mara mbili pekee.
Mara mbili pekee, mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 1958. Katika mwaka huu wa 1958 walifika kwenye robo fainali, na hayo ndiyo yaliyokuwa matokeo bora kwao. Huo mwaka 1958 wakafika kwenye robo fainali. Matokeo ama mashindano mengine ambayo Wales hushiriki ni mashindano ya UEFA European Championship, ambayo kwenye mashindano haya Wales wamepata fursa ya kushiriki mara mbili pekee. Mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 2016, na matokeo bora kuwahi kuyapata ni kufika kwenye nusu fainali kwenye makala hayo ya mwaka 2016. Mara yao ya kwanza na wakafika kwenye nusu fainali. Na katika safari hii ya kombe la dunia itakayoandaliwa kule nchini Qatar mwaka huu wa 2022 kuanzia tarehe 21 pale Novemba, ni kwamba Wales hawa wameweza kupangwa kwenye kundi moja na USA, pia vile vile Iran, bila kusahau timu ya taifa ya Uingereza kwa maana ya England. Na katika mechi yao ya kwanza Wales wataweza kugaragazana na timu ya taifa ya Marekani kwa maana ya USA, mechi itakayochezwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu huu wa 2022, na mechi hii itachezwa katika uwanja wa Ahmad bin Ali Stadium kule nchini Qatar. Siku nne baadaye, nazungumzia tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022, Wales wataweza kutoana kijasho dhidi ya taifa la Iran, Islamic Republic of Iran hawa katika uwanja huo huo wa Ahmad bin Ali katika mechi yao ya pili ile ya duru za makundi, kabla ya kugaragazana na Uingereza katika mechi yao ya mwisho ya duru za makundi mnamo tarehe 29 Novemba mwaka huu wa 2022 katika uwanja huo huo wa Ahmad bin Ali, ambapo mechi hizi zote tatu dhidi ya USA, dhidi ya Iran na dhidi ya Uingereza zitaamua iwapo Wales watapiga hatua kwenda mbele ama safari yao itapigwa breki pale kwenye duru ya makundi. Naam, kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi la dondoo za kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Mimi ni Harun Thoya, kipenda kipenzi cha mama Malenga 003. Zidi kunifuatilia kwenye mtandao yangu ya kijamii naizungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003. Hayo yalikuwa makala ya dondoo za kombe la dunia.